Bana, katika moja ya stori kubwa sana ambayo inagusa sana vichwa vya habari mbalimbali kupitia hapa Tanzania ni kuhusiana na stori inayomuhusu star wa muziki kutoka hapa hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, baada ya hapo jana kuweza kushare posti ambayo imeacha maswali mengi sana kwa mashabiki wa muziki ndani ya nchi hata nje ya nchi. Baada ya hiyo posti ambayo alishare, ameandika Diamond Platnumz Januari 26, alafu ameweka picha ya helikopta kama ina mlio fulani hivi ukiwa unasikika kupitia kwenye posti yake ambayo ameweza kuishare kwa njia ya video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akitumia helicopter sounds, National Graphics Sounds. Bana, Diamond bwana amesindikiza na caption kwa kuandika kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024, huku ikiwa hajatolea maelezo yoyote yale, na watu wengi bwana wamehusika sana kuweza kuguess labda huenda Diamond Platnumz akaja na msanii mpya WCB Wasafi, labda huenda ni ngoma mpya, au hata vile vile labda anakwenda kutambulisha kitu fulani katika hiyo siku ya tarehe 26, huku wengi labda wakiamini huenda Diamond Platnumz ndio ndege yake atakwenda kutua hapa nchini Tanzania, kama ambavyo mwaka jana kumekuwa na tetesi kwamba Diamond Platnumz ataweza kununua ndege. Na katika moja ya hii story nailinganisha na story ambayo msanii Hanstone naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumzia kwamba na yeye tarehe 26 ana jambo lake. Sasa hapo nyuma kuna story ambayo ilikuwa imesambaa sana juu ya msanii Hanstone kuweza kutambulishwa katika lebo ya WCB Wasafi. Hapo baadaye tena ikasemekana kwamba Hanstone ameshindwa kukidhi vigezo na masharti vya kuwa pale Wasafi, hivyo ikabidi aweze kujiondoa katika lebo ya WCB Wasafi. Na hivi sasa tunaona kwamba Diamond Platnumz amepost tarehe 26 ana jambo lake, na Hanstone pia naye ana jambo lake. Labda huenda ni katika namna fulani labda ya kumrudisha Hanstone katika familia ya WCB Wasafi, au labda kuna kitu kingine kikubwa ambacho kinakuja. Hii story pia inafanana na story ya msanii Founder TZ, kwa sababu naye Januari hii ameweza kusema kwamba atakwenda kuachia ngoma mpya, na kitu ambacho watu wengi wanakisubiri, huenda labda tukashuhudia sapoti kubwa sana kutoka kwa Babu Tale na Diamond hapa hapa kutoka Wasafi, labda huenda wakahusika kumsapoti dogo huyu katika moja ya kazi zake za mwaka 2024, kama ambavyo wenyewe waliweza kutoa ahadi juu ya kipaji hiki kutoka pande za Nyarugusu, Kigoma. Na watu wengi labda wanaamini kwamba Simba anarudi kivingine kwa sababu toka mwaka umeanza bado Diamond Platnumz hajaachia ngoma. Labda huenda ikawa ni fursa kwake yeye hiyo siku kuweza kuachia ngoma mpya, na watu wengi wanasubiri kuona uwezo wa msanii huyu nguli kabisa kutoka hapa barani Afrika wa kuweza kuachia magoma. Ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu sana sana sana. Sasa sisi kama ZTV mtazamaji, tutakuwa na wewe karibu kabisa bega kwa bega kukuletea taarifa zote ambazo zinakwenda kujiri juu ya tukio la tarehe 26 la msanii Diamond Platnumz. Ili kuwa karibu na ZTV, basi ni kuombe mtazamaji uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Asante kwa kuchagua ZTV.